Ninakushukuru kwa siku ya leo, kwa mtazamaji wangu na mwenye kusikiliza video hii. Naomba macho yake ya kiroho yakafunguliwe, aelewe na siri hizi, aweze kusaidika. Chini ya mamlaka ya jina la Yesu nimeomba. Karibu msikilizaji na mtazamaji wa TV hii ya Dr. Wilson Swahili Channel na Global Solution TV. Mungu awabariki. Mungu awape neema hiyo, muendelee kuishi na Mungu awajalie yale mnayoyatamani yaweze kutokea kwa wakati mnaotamani. Asante. Naitwa Dr. Wilson Tayo na nawakaribisha siku ya leo. Sasa nataka kuzungumza jinsi unavyoweza kufungua nafsi yako ili iweze kuwa wazi kwa kukamata uwezo wa kiroho wa kusababisha mambo yako kufanikiwa. Unaona katika maandiko inasema, mpenzi, ninaomba kama vile unavyofanikiwa, ufanikiwe katika mambo yote yanayohusu maisha, sawa sawa na vile nafsi yako inavyofanikiwa. Ina maana kwamba nafsi ya mtu kama haijakuwekwa wazi, ikawa free, ikawa huru, hauwezi ukafanikiwa na mambo mengi yanayokuhitaji kufanikiwa maishani. Kuna watu ambao mmekwama katika mahali pamoja, hamsongi. Kuna watu ambao ukianzisha lili aliendi, unaanzisha lile alifaulu. Kuna watu ambao unang'ang'ana na hali za ndoa, hali za kijamii, maisha ya kibiashara, mambo ya taaluma, mambo ya masomo, mambo ya kutafuta kazi, hauoni chochote kifaulu. Wengine muko katika taaluma za kiroho kama wachungaji, wahubiri wa Injili, makanisani. Makanisa zimeganda, haziendi mahali. Watu wanakaa maisha ya kung'ang'ana kutoka kwa mchungaji mpaka washirika. Wacha nikupatie neno moja linaweza kusaidia wewe. Asubuhi na mapema, keti chini na kalamu na karatasi, anza kuandika chini, hesabu miaka yako. Kama miaka yako ni 40, ile kipindi mama yako alikubeba tumboni ni miezi 6, miezi 9, basi hesabu miaka 40 na miezi 9. Kama ni miaka 30, hesabu miaka 30 na miezi 9. Jambo la pili lenye utafanya, chukua hiyo tarehe, uangalie ile siku ulizaliwa ilikuwa ni siku gani. Kama hiyo siku ilikuwa Jumatatu, mark hiyo Jumatatu. Kama Jumatano, namna hiyo namna hiyo. Alafu jambo utafanya, tafuta maziwa. Ni vizuri sana ukapata yale ambayo mtu anauza kutoka kwa ng'ombe, yale ambayo bado hayajatayarishwa yakawekwa kwa mapakti, yakawekwa kwa supermarket. Kama unaweza kupata yale ya kutoka kwa ng'ombe direct itakuwa mzuri. Lakini ikikosekana, nunua tu haya yaliyo katika soko, katika maduka. Alafu tafute asali ambayo ni asali yenyewe ambayo pia haijachanganywa. Jambo lenye utafanya baada ya vitu vile, toka nje siku ile ambayo ulizaliwa. Kama ni Jumatano, toka nje kuanzia masaa ya mchana saa 6 mpaka saa 9. Hiyo ndiyo masaa mazuri ya kufanya huduma hii. Sasa toka nje ya nyumba yako. Hii huduma inaweza fanyika mahali popote. Inaweza fanyika kwa shamba lako, inaweza fanyika kwa boma lako, inaweza fanyika katika boma la mtu mwingine, mradi uwe umepata nje pale mahali kuna udongo. Usiende mahali kuna nyasi. Kama ni nyasi, ng'oa zote, tumia jembe, toa pake, ibaki udongo mahali ambapo utakanyaga.
Sasa hapo toa viatu alafu kanyage pale. Chukua kijiti, andika kwa mchanga majina yako. Unalielewa mtu wa Mungu? Andika kwa mchanga majina yako. Ukisha andika kwa mchanga, jambo la pili, chukua maziwa, mwaga yote yafunike majina yako. Jambo la tatu, chukua asali, mwaga yote ifunike maziwa. Ukishamaliza, anza maombi. E Mungu, nipindue, nifanye kuwa baraka, badilisha majina yangu yapate heshima, niondolee aibu, niondolee kung'ang'ana, nikumbuke katika dunia hii. Wacha na mimi niwe msaada kwa mtu mwingine. Naomba wimbo mpya katika kinywa changu, unitetee, uniinamie kama vile ulivyomwinamia Daudi, ukamsikia katika shimo la uharibifu, ukamtoa katika shimo lile. Imarisha njia zangu kama vile ulivyoimarisha njia za Daudi, ukampatia wimbo mpya akaimba, na wale watu wasiokuamini wakasikia, wakaliamini jina lako. E Mungu wa Daudi, e Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa vizazi vyote, Mungu wa magano, Mungu anayeshika nadhiri zake, nikumbuke Bwana katika maisha haya. Bwana unayeshika mbingu na dunia, unainua mwingine kutoka mavumbini. Naomba mwaka huu nikapata ushuhuda wangu. Bwana akusaidie. Omba maombi ya moyo wako ya kutoka katika umaskini, kutoka katika ufukara, kutoka katika kung'ang'ana, kutoka kwa madeni. Kama utakula lazima ukope. Wewe omba maombi yanayoelekea hayo. Ukishamaliza maombi yako, tengeneza na mikono yako matope kutokana na yale maziwa na yale asali imemwagika pale. Tengeneza matope kutoka pale. Kama kuna uwezekano unaweza kupata utengeneze matope mengi sana yanaweza kujaa ndoo, ili uende uvue nguo zako zote, ujipake matope hayo kila maeneo yote ya mwili. La hauwezi, umetengeneza matope kidogo, utaenda kupaka matope kwa kichwa. Uwe mwanamke uwe mwanaume, utapaka matope kwa kichwa. Usijali mambo ya nywele. Mambo ya nywele itatengenezwa baadaye maisha ikikuwa mazuri. Nenda ukafungua nywele zako ufanye recipe hii. Kama una attachment nenda ukaondoe. Kama kuna attachment nenda ukaondoe. Kafanye huduma hii ama ombi hili kama na nywele zako peke yake, usiweke na nywele zingine ziko kwa kichwa za watu wengine. Fanya hivyo, paka kwa nywele, paka kwa kichwa yote, paka kwa mikono yako kuanzia hapa paka mpaka hapa, na kwa miguu yako yote. Hiyo ni kwa sababu hauna matope mengi, lakini kama utatengeneza mengi utapaka mwili mzima. Nadhani mnanipata watu wa Mungu. Kuna kitu nataka niwaambie. Hizi ninakupatia zinaitwa maagizo. Saa zingine maagizo hizi inakaanga kama ni mambo ya upumbavu, mambo yasiyoleta, mambo yasiyo na maana, ni ushirikina, ni ujinga mtupu. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Mtu wa mwili hawezi kukamatana na mambo ya rohoni kwa sababu ni ujinga kwake, ni upumbavu kwake. Lakini kwetu sisi tunafunuliwa ni nguvu. Mungu akusaidie ufunuliwe hili. Basi ukishajipaka, nenda kakati mahali kwa nyumba yako katulie. Kama ni kwa bafu lako katulie. Kaa uanze maombi. Fanya maombi ya moyo, fanya maombi inayotokana na ile hali unayopitia. Ukimaliza kuomba, fanya maombi mpaka usikie ni kana kwamba yale matope yameanza kukauka. Ukisikia ishara ni kama yameanza kukauka, sasa unaweza ukafanya nini? Unaweza ukaamka ukaenda ukaoga. Oga mwili wote, umemaliza kuondoa shida, umemaliza kuondoa laana, umevunja ufukara, umevunja laana na vituko vya mashetani na wanadamu walikuwekelea. Roho ya kutofanikiwa, roho ya kukosa, bahati mbaya, mikosi, laana za ukoo zimevunjika visirani. Hiyo ardhi itakupatia maziwa, itakupatia asali.
Hiyo ardhi itakupatia mambo mema katika maisha yako. Miaka yako iliyosalia, ukifanya recipe hii utanikumbuka. Miaka yako iliyosalia itakuwa ni miaka ya baraka. Na kama kuna ugonjwa wowote ambao umekwamisha maisha ya watu na hujui utafanya nini, nenda katumie mafuta ya olive, ya mzeituni. Kanunue mafuta ya mzeituni, uende hivyo hivyo, uandike majina yako ama majina ya mgonjwa yule, alafu mwage hiyo, utengeneze matope, uombee, uende umpake ama ujipake. Utaona ukishatulia uogeshe, basi hiyo hali itakuacha na utawezekana tena mtu kukurushia, haitakupata. Nimeondoa watu wengi kwa umaskini kwa hii video. Nimeondoa watu wengi kwa kung'ang'ana kutokana na hii video. Nimeondoa watu wengi kutokana na mizigo ambao umebeba kwa hii video. Nimekupa maarifa tu. Unaweza fanya hili kwa wiki moja au urudie kwa wiki mbili au uendelee mpaka uone maisha yako yamebadilika. Mungu akusaidie. Ndovu moja haanguki kwa mshale moja. Ingine itahitaji mishale mitatu, ingine itahitaji saba, lakini itaanguka. Hii ni mshale ya kuangusha umaskini. Itakusaidia kuhabla, hela zitaanza kufunguka, biashara itaanza kwenda, kazi utaitiwa, kama ni mambo ya ndoa ilikuwa imekataa itaanza kwenda vizuri. Chochote, iwe ni kanisa, iwe ni vitu vya kiroho, wewe ni mhubiri, wewe ni mchungaji, basi haya yatakusaidia. Ofisi yako itakuwa na faida. Counseling ya room itajaa watu na utapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mungu akubariki na Mungu akutetee. Asante msikilizaji wangu wa Global Solution TV na wewe wa Dr. Wilson Swahili Channel. Mungu awabariki. Nitaanza kuja kwa YouTube channel, abegi kwa Facebook ya Will Tayo. Nitakuja live ili muweze kusikiza wale mko kwa Facebook ya Will Tayo. God bless you and favor you in Jesus' name. Amen.